Mimi ndugu zangu nimekuja hapa kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza ni ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko Mbeya kama mgeni rasmi kwenye maonesho ya Nane Nane. Lakini siku ya jana baada ya ratiba ya awali kutoka, alijua mambo yote haya yatafanyika jana. Kwa hiyo baada ya kufuatilia ratiba, ikabidi sasa tulipomwambia kwamba ratiba ya jumla itakuwa ni leo, basi akaamua jana hiyo kuondoka, na baadaye akatuachia jukumu hilo la kuleta neno la pole sana kwenu ninyi nyote mliofikwa na mauti ya ndugu zetu. Kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko pamoja na sisi. Lakini jambo kubwa alilozungumza, ameumizwa sana, na aliniambia naumizwa sana napokuta wanawake wenzangu tena katika umri huu wasomi na ambao wanategemewa kupoteza maisha yao. Na mimi nimeamua nije niliseme hili kwenu kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameguswa kiasi cha kutosha. Na hapa tunaye mtumishi wake mmoja anayetoka kwenye ofisi yake, na ameahidi kwamba kwa siku ya kesho familia zote tatu watazipitia tukiwa pamoja na kuzipa neno au mkono wa pole. Kwa hiyo kesho familia Mzee Msuya mtatupokea ili tuje pia tuzungumze na familia kwa ujumla wake, lakini kwa neno kuu ambalo Mheshimiwa Rais wetu atakuwa ametuachia sisi. Lakini jambo la pili la muhimu sana, hapa tumezungumza sana mambo mengi, na niwashukuru sana wote ambao mmeonesha moyo wa kuwafahamu wenzetu hawa waliofariki. Lakini swala la msingi kila mmoja ajiulize, je, tuishie kutaja wasifu wa Nora, wa Sia, wa Diana au twende mbali zaidi? Mimi mara nyingi tukishapoteza uhai huwa nasema hawa wamenyamaza. Jukumu letu tulionalo sisi ni la kutazama namna gani maisha yao tunavyoweza kuyaendeleza katika uhai wa sasa. Nora alikuwa ni mtumishi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe. Alikuwa anapokea mshahara. Mshahara wake umekatika. Sia alikuwa ni mtumishi wa NSSF. Mshahara wake umekatika. Kama NSSF, kama walikuwa wamewakatia bima za afya wazazi wao, kwa mishahara yao bima za afya zimekatika. Na kama watoto wao walikuwa wanadaiwa maada makubwa ambayo wame zao walikuwa wanasaidiana na wake zao, ndoto na matumaini hayo zinaanza kutetereka. Swali la kujiuliza, tunahuishaje mchango huo? Tumeonesha hapa kuwajali sana hao waliolala hapa. Ili tuoneshe kweli kwamba tuko pamoja na hawa, lazima tuendelee kufanya kitu kwa wazazi wale. Ili tuoneshe kwamba kweli tunawajali hawa waliotangulia, lazima tufanye kitu kwa watoto wale. Ili tuoneshe kwamba kweli tunawajali hawa, lazima tuoneshe kitu na ndoto ambazo ndugu zetu hawa walikuwa wanawasaidia familia zao, lakini leo inawezekana wanalia kwa kujiuliza ni nani tena atazibeba ndoto zao. Mimi na rafiki yangu alifariki tukiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na alikuwa ananiambia tu ana watoto wanasoma, na baada ya kufariki ndugu wakaanza kugombania mali. Yule rafiki yangu mpaka leo ni marehemu, lakini mimi nikaanza kusomesha watoto wake. Lakini leo maajabu ya dunia yalivyo, leo mume anafariki, rafiki wa mume wanaanza kumtongoza mkewe. Leo mume anafariki, rafiki wa mmewe wanaanza kuwatongoza watoto wao. Hebu tupunguze unafiki huo na tubebe kusudi la Mungu la kusaidia kizazi. Umati huu kwa ukubwa huu, Faraja ya kweli haitaishia kusema wasifu watu hawa. We have nothing to do with it. Mungu ameshatenda, wameshalala, wamenyamaza. Hakuna wanachokisikia hapa. Na ndio maana sisi Wakatoliki huwa tunasema mwanadamu kumbuka kuwa una vumbi wewe, na mavumbini utarudi. It's done. Imefanyika. Lakini ameacha watoto walio hai. Ameacha mume aliye hai. Tunafanyaje ili kuhakikisha dhamiri tuliyoitaja hapa, wazazi wanaendelea kumuona Nora, wazazi wanaendelea kumuona Sia, wazazi wanaendelea kumuona Diana? Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba upendo tuliowekeza kwa hawa na hata namba zao huna sababu ya kuzifuta, ili kukumbushe kwamba ameacha wazazi waliokuwa wanamtegemea. Fumbo la imani hili, watoto wanne wote kwenda kwa pamoja, angekuwa ni mtu ambaye hajamshika Mungu wa mbinguni, sidhani kama hata leo angelikuwa amekaa kwenye kiti kila akiangalia magereza haya. Lakini unauona utukufu wa Mungu kwa wazazi wale, unaiona nguvu ya Mungu kwamba basi yasahau haya, kifo ni mali ya Mungu mwenyewe. Leo tunatoa machozi, lakini naombeni machozi ikawe faraja kwa wazazi wale. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ananituma hapa alisema, nimesoma kwenye mtandao watoto wale walikuwa wanawalea wazazi wao, walikuwa wanawapeleka hospitali, na akaniambia niongee na Profesa Janabi wa pale Muhimbili, niongee na Dr. Kisenge wa pale JK kwamba wazazi hawa wapate VIP treatment watakapokwenda pale hospitali. Na jukumu hilo akaniambia mkuu wa mkoa, waambie na wakuu wa mikoa wengine wote, mahali popote watakapokuwepo wazazi hawa wasiwe na mnyororo mpana wa kusumbuka, mwisho wataanza kuwakumbuka watoto wao kama sisi tutaendelea kutokuwa faraja yao. Kama walikuwa wanapelekwa na gari kwenda, umati wote huu tunaweza tukasema haya, gari hii kwa mzazi wetu, na ikaendelea kumpeleka. Namna kuwasahau hawa ni matendo yetu. Leo tunakwenda kuwaweka kwenye nyumba yao ya milele, lakini sote tutayakimbia makaburi yao, tutawaacha peke yao. Umati wote huu tutakwenda nyumbani, wazazi watabaki peke yao na watoto watabaki peke yao. Watoto watakuwa wanakwenda makaburini, sio kwenda kuangalia kaburi likoje, kwenda kuwaambia wazazi, upendo mliotuonesha kwetu leo ni kama tuone kwa rafiki zenu. Upendo mliokuwa mkituonesha leo ni kama tuone tena kwa ndugu na jamaa waliokuwa wanawapenda wakati mngali hai. Sisi tulio ndugu zake, tulio marafiki zake, tukayaoneshe haya kwa kuonesha upendo wa dhati kwa watoto waliobaki hawa. Umri wao mdogo, watoto wale wameimba, amelia, anajitambua kwamba mama amenyamaza, lakini anatambua kwamba